Zoezi la kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi, surua na homa ya tumbo maarufu typhoid ikitarajiwa kuanza hapo kesho hadi tarehe 15 mwezi huu. Wito umetolewa kwa wazazi kujitokeza kwa wingi kuwapeleka watoto kupata chanjo hizo. Afisa msimamizi wa afya gatuzi dogo la Jomvu, Phyllis Kemunto, amesema chanjo hiyo itatolewa katika vituo vya afya na vilevile sehemu za umma ikiwemo makanisa na madrasa.
Ningependa kuwafahamisha kuwa kutakuwa na kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi itakayofanyika kwa watoto kati ya umri wa miezi 9 hadi miezi 59. Pia kutakuwa na chanjo ya dhidi ya ugonjwa wa homa ya matumbo, yaani typhoid, ambayo itafanyika kwa watoto kati ya miezi 9 hadi miaka 14. Kwa gatuzi yetu ndogo ya Jomvu tunanuia kufikia watoto 20,754 ambao watapata hii chanjo dhidi ya ukambi na watoto 54,885 ambao watapata chanjo dhidi ya homa ya matumbo. Ningependa kutoa himizo kwa wazazi kuwasisitizia waweze kuhakikisha kuwa watoto wao wamepata chanjo hizi, kwani chanjo hizi zimethibitishwa kuwa salama. Kwa hivyo wanaweza wakawapeleka watoto wao katika vituo vya afya ambapo watakuwa wanapata chanjo hizi. Pia kutakuwa na vituo katika shule mbalimbali, misikiti na hata makanisa tofauti tofauti. Pia kutakuwa na vituo tamba.
Muuguzi mkuu katika gatuzi dogo la Jomvu, Esha Ali, amefafanua kwamba ugonjwa huo husababishwa na virusi na hivyo ni hatari maana hauna dawa.
Ugonjwa wa ukambi ni ugonjwa ambao unaletwa na virus, na kama tunavyojua virus haina dawa. Tuseme kama one of the viral infection ni kama HIV. HIV tunavyojua haina dawa, so once ikikushika sio rahisi kuregelea tena. Lakini kitu ambacho prevention is better than cure, na chanjo ndo inayosaidia mtu asipatikane na maradhi hayo. For typhoid ambayo chanjo yake ni typhoid conjugated vaccine, inaletwa na bakteria, na bakteria hiyo inatokana na maji machafu ambayo yameingia choo cha mtu ambaye ashakuwa infected. Kwa hivyo chanjo pia huwa inasaidia sana kuepukana na maradhi hayo, lakini zaidi ni mpaka tukuwe na unadhifu. Kama ni maji tunakunywa, tuna make sure tunatumia maji masafi ambayo tumeyachemsha, na tuepukane na kuishi mahali ambao kuna hizi sewages ambazo zimebust na zinaweza kuingia katika maji yetu ya kawaida ambayo tunatumia.
Idara ya usalama Jomvu imesema iko tayari kuhakikisha zoezi hilo linatekelezwa bila matatizo ya kiusalama. Medina Abdallah ni OCS wa Mikindani.
From the security side, we are going to support the initiative as much as possible, especially in ensuring that the security of the personnel during the vaccination period and also the security of the vaccine itself. And my officers from my office, that is Mikindani Police Station and also Jomvu in general, because today I also represented the OCPD Jomvu. She's away on official duty. And we are going to ensure that all the stations provide the security that is required to the MOH personnel. And
Ali Vincent, Benvin TV.